Tukimwita anakuja. Hakika tutasimama na Mungu wetu mmoja.
Eti Mungu, Mungu, Mungu gani wasema? Tutasoma sana kakaangu, masifuri twavuna. Twalima kwa uchungu, mazao yanadumaa. Kwani yupi huyo Mungu kila siku kumsema?
Wazazi walitusihi tusimwache Mungu kamwe, japo hatuna maslahi. Mungu na ahimidiwe. Kwenye hali hii hii lazima tufanikiwe. Wapendwa, tuwasabai. Bwana Yesu asifiwe.
Nitolee mikelele kwa hizo ngonjera zako. Sioni maana ya shule kusoma bila mashiko. Naomba nikuache na hilo ni Mungu lako. Naenda mishemishe kusaka mafanikio.
Maisha yamekuwa bora kwetu, ni bamba, hatuhitaji tafadhali kupata na elimu, hatuhitaji hasara kupata usingizi mtamu.
Hatuhitaji tafakari, kupambana na elimu. Hatuhitaji asali kupata usingizi mtamu.
Ukizoea hasara utaishia kuzimu.
Ukizoea asali utaishia kuzimu.
Nawaunga mkono kwa hoja zenye uzito. Maisha mafanikio hayahitaji majuto. Mali, fedha na maneno humaliza matatizo, bila kujali tukio lililoleta tatizo.
Wanangu, mambo ni aje? Nimekuja kijiweni nione tunapigaje hizi nuksi maishani. Kwa hali yoyote ile lazima tuwe washindi, iwe hapa au kule, na kuwa kama vitani.
Karibu sana Bulembo, kijiwe kimetulia, hatuhitaji mgambo kusema tunachelea. Hizi ni kama fimbo, maadui kuchapia. Ingia kwenye mkumbo, maisha kufurahia.
Nini hiki? Naona ni kama ghafla mpo na mali hukuki, isije kuwa ni hila. Mpaka sasa ni wiki mnatesana na dunia. Kwa Mungu hamshikiki, ibada mmeikimbia.
Tuombe masomo, ni kama tutakwisha. Sasa twamiliki vyombo, fedha mali ya kutosha. Mungu wako hana jambo, kama zile umekwisha. Fedha kama fimbo, tutapia matatizo.
Kama vipi tutapia matatizo. Vijana tafadhalini, msimkufuru Muumba. Mpo kama hayawani, kwa shetani mnatamba. Ujana hadi uzeeni, isha yangu ni Muumba. Nilipewa kwa imani pale nilipomuomba.
Eh, Bwana, toka hauna lolote kwetu. Ngoja tuchukue chupa tukufundishe adabu. Kipigo utakachokupa bora umeze machafu. Wanapotea akili zetu chafu. Hodi mchungaji, nimekuja kwa kishindo. Kweli Mungu ni mpaji ushikapo maandiko. Kama mkondo wa maji, tuna baraka na mapendo. Usifanye ujuaji ukaacha maandiko.
Kitambo sijakuona ukiwa mtu mwenye furaha, lakini leo naona Mungu kanyosha njia. Nielezee kwa kina, nini amekufanyia? Wengine walimkana wakamezwa na dunia.
Kwanza kabisa uhai. Tazama bado naishi. Afya, nguvu na jidai na shetani hanitishi. Yesu ndiye mfariji, amenipa na utashi. Kiukweli mchungaji, Yesu hanaga uzushi. Mwaka huu tena niliingia shambani na mahindi nikalima kule karibu mtoni. Yesu akasimama mwilini na korohoni, mazao niliyovuna kwa heri umaskini. Mungu kaniheshimisha hata katika masomo. Darasani nimetisha, kwenye kila somo. Misuli nimetunisha, amani bila kikomo. Mungu kaniwezesha, ninakiri kwa mdomo.
Haleluya, haleluya! Yehova ni Ebeneza. Katika maisha haya Yesu Kristo anaweza. Ni vyema kumrudia pale tulipoteleza. Kweli atatuokoa, ushuhuda kuueneza.
Wanangu, mnakumbuka leo siku ya 10 inatubidi kuibuka kwa Bwana. Haya, maisha ndo haya haya. Mshatoboa wanangu, mshatoboa.